Matamshi ya naibu wa rais yanajiri baada ya mashambuliano makali kati ya waziri wa mazingira Keriako Tobiko na seneta wa Elgeyo Marakwet. Bila kutaja majina, naibu wa rais akilalamika kuwa viongozi wengine wametupilia mbali majukumu yao na kuanza siasa za mapema, akisema kuwa lengo la waliochaguliwa au kuteuliwa katika chama cha Jubilee linafaa kuwa kutimiza malengo ya ajenda nne za rais.
Na mimi nawauliza sisi wote tuliopata nafasi hiyo ya kuongoza katika viwango mbalimbali, tuwe wapole, tuache vishindo vya kiburi na makali ya matusi, tupunguze, ndio tuweze kufikia yale malengo Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Jubilee tuliweka kwa minajili ya kutekeleza maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Ruto akisisitiza kuwa viongozi wanafaa kuungana ili kuinua uchumi wa Kenya, haswa wakati huu taifa limeathirika kutokana na janga la korona.
Kwa sasa hivi watu wengi, kwa sababu ya changamoto tulio nayo ya janga la korona, watu wengi biashara zao zimeharibika. Zaidi ya vijana milioni 6 hawana nafasi ya kufanya kazi. Mambo mengi yamekwama. Tafadhali tuhakikishe ya kwamba priorities zetu ni vile tutafufua uchumi, tutahakikisha kwamba tunatekeleza miradi ya serikali ndio tuweze kuleta Wakenya wote katika mahali ambapo tunaweza kuzungumza kama ndugu na dada wa taifa moja.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akimkashifu waziri Tobiko akisema kuwa ni aibu kubwa kuona kiongozi aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma akinena matamshi ya kuleta mgawanyiko na chuki.
Na kuona ya kwamba unapewa kazi na rais na unapewa kazi na deputy president, kwa sababu wote wawili ndio walitengeneza hii cabinet, na kazi yako unachukua microphone unatoa matamshi kama hiyo Tobiko alitoa. I think we are not headed in the right direction as a country. Na ningeuliza rais wetu kwa heshima, ni vizuri aangalie na aulize watu kama Tobiko ambaye alikuwa DPP. There is no single case unaweza niambia ya big fish ambaye alipeleka kotini successfully akiwa DPP. Awaambie ni vizuri sana tuheshimu viongozi wote. Ukipewa kazi kama hiyo yake ya forestry, tafadhali panda miti. Kuna pahali kwingi sana hakuna miti.
Hivi karibuni, kando na waziri wa mazingira Keriako Tobiko, waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i na waziri wa afya Mutahi Kagwe wameonekana kumwingilia naibu wa rais, hatua ambayo imezua hisia tofauti. Mumbi Chege, TV47.